Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha kuu. Nani atasikia?
Madam, kwa nini tunaitana mazingira haya? Na wewe mwenyewe unajua kabisa kazi yetu jinsi ilivyokuwa ngumu. Mazingira haya sio rafiki kabisa.
Stori ndefu. Nimekuitia kwa sababu sina pesa aina yoyote, kwa sababu nimekabwa leo.
Umekabwa?
Yeah. Na nimechukuliwa kila kitu.
Okay, sawa. Na kazi yetu inaendaje?
Kazi haiwezi kwenda vizuri ikiwa hata simu nimechukuliwa. Yaani sijabakishiwa kitu hata kimoja.
Wamechukua mpaka simu ya ushahidi.
Ndio maana nimekwambia sina chochote hapa ninavyokuambia.
Na watu wapoje waliokukaba, unajua?
Hao vijana hapana, siwafahamu kabisa.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hii ni hatari sana. Unajua ushahidi uliokuwepo mule bila kufuatilia kazini kule itakuwa hali ngumu sana.
Ndio maana nimekwambia sina chochote hapa ninavyokuambia. Ndio hiyo itabidi nifanye mpango, nifuatilie nijue wanapatikana wapi.
Ehe, imekuwa kwaje ulipokutana nao watu mpaka kakukaba? Haukutembea na bunduki?
Ah, yeah. Hey. Mm. Ah. Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake kulikuwa na siri za kuniumiza. Usiku nilikesha nikimwombea, yeye alikuwa ananisaliti kimya kimya. Nikajikuta napigana na machozi kwa mapenzi yaliyonigeuka majeraha. Mapenzi gani haya yanaumiza, kila nikiamini moyo wangu naumia. Usaliti wake umeacha makovu na mikasa imenifuata kila kona. Nilitamani tuishi milele, lakini ndoto zimevunjika vipande. Leo naishi na maumivu ya kumpenda mtu asiye na huruma. Marafiki waliniona nikiteseka, lakini sikutaka kusikiliza. Niliona yeye ni dunia yangu, kumbe alikuwa mwanzo wa machozi yangu. Ajali za maisha zilinifuata, matatizo yakawa sehemu ya pumzi yangu. Kila nikijaribu kusimama, kuna kitu kilinirudisha chini tena. Nauliza moyo wangu kimya, kwa nini upendo umejaa mateso? Kwa nini walio wa kweli humia kuliko wasaliti? Mapenzi gani haya yanaumiza hivi, yamegeuza furaha kuwa huzuni, usaliti.
Hapana, sijatembea na bunduki. Unajua mimi mpelelezi, natembeaje na bunduki?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Tusipoteze muda. Ninachokuomba, nataka kuanzia leo hii ufanye upelelezi tujue tunaipataje hiyo simu. Yaani inatakiwa ipatikane ikiwa imezimwa, aize imewashwa au tena imeflashiwa, inatakiwa ushahidi uwapatikane mapema. Sawa sawa.
Mimi ndio maana nikakuita hapa ili tujadili tujue tunafanyaje.
Hapa keshi sina, lakini nitakutumia kiasi cha pesa kidogo ufanye kama matumizi ya kwenda kutafutia hiyo kitu. Sawa?
Sawa, mimi nitafanya juu chini. Nitafuatilia nijue anapopatikana.
Yaani upelelezi uanze leo hii, uache kazi nyingine ufanye hiyo kazi. Sawa? Popote utakapoishia utaniambia mimi. Nitakuja kukusaidia.
Sawa.
Okay. Angalia nimekutumia hela. Tutakuja kuonana siku nyingine. Sawa?
Kila usiku najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Tabasamu linaonekana, lakini ndani kuna maumivu mengi. Nimebeba maneno ambayo sijawahi kusema. Nikikaa kimya watu wanaona niko sawa, lakini moyo unalia. Ulinifanya niamini ndoto, leo naishi na kivuli chake. Sina nguvu ya kusahau na sina ujasiri wa kusema ukweli. Kuna siri nzito moyoni, kuna siri nzito moyoni. Inani
Niache mjomba. Niache. Niache mjomba. Mbona unanifanyia ukatili kiasi hicho?
Tulia.
Niache mjomba.
Tulia.
Niache. Sitaki. Sitaki, niache mjomba.
Tulia basi.
Sitaki. Ah, mjomba. Niache. Niache. Niache.
Ni kitu cha dakika chache tu tunamaliza.
Mjomba.
Usilete uzito.
Mjomba.
Tulia.
Wifi, kumbe chanzo cha mawazo yako ni hii nyumba.
Nyumba nyingine zina ukimya ndani, lakini kuna vita visivyo na sauti.
Usiniambie kuwa vita vyenyewe vinamhusu Mboni, si ndivyo?
Macho yako yameanza kuona haraka kuliko nilivyotarajia.
Mimi siwezi kukaa pembeni na hali ya kuwa kuna mtu anaumia.
Basi jiandae kuona ukweli ambao utaweza kubadilisha dunia.
Kivipi yani? Sijakuelewa kweli.
Kuwa mpole, kila jambo lina nyakati zake.
Kaa kimya. Hili la kwanza limefanikiwa. Sasa jambo la pili lazima iwe isivyo ulifanye, na pia na yote ni kwa sababu wewe ni kiburi sana. Kila nikikuelekeza kwa utaratibu hutaki kunisikiliza. Kila nikikuelekeza kwa utaratibu hutaki kunisikiliza. Sasa hii wanakuambia ni last one. Mtoto mdogo unataka kunifanya mimi nichanganyikiwe. Kila kitu nakuelezea kitu kimoja kimoja tu. Haya, toka.
Gaza, mbona jana hukutokea?
Ah, kiukweli jana nilikuwa na mambo mengi. Alafu vile vile si unamjua mke wangu tena. Akanibana sana, kwa hiyo nikawa sina muda wa kutoka.
Na siku hizi unaonekana mtu mwenye wasiwasi sana.
Kweli unajua nahofia mengi sana. Najiuliza siku mke wangu akija kujua kweli itakuwaje.
Sasa kama unahofia, vipi mke wako akaja akajua?
Yaani hilo ni kweli unaongea, upo sahihi. Lakini hata mimi mwenyewe nishajikuta nimezama kwako. Yaani kiufupi nakupenda kutoka moyoni. Sijui itakuwaje.
Wajua mapenzi ya kujificha huwaga hayadumu milele. Nani?
Ah. Alikuwa ni mke wangu Dodo amepiga mara moja.
Kwa nini hujapokea?
Sasa nipokea hapa ataongea nini zaidi ya kuniambia niende nyumbani? Si unamjua tena wewe ni kisirani.
Sawa.
Hapa labda atakuwa amenitia chakula, si unajua? Acha ndio nikamsikilize basi.
Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake kulikuwa na siri za kuniumiza. Usiku nilikesha nikimwombea, yeye alikuwa ananisaliti kimya kimya, nikajikuta napigana na machozi
Mwanangu, najua kuna kilio ndani yako kinaniumiza kabla hata hujaniambia.
Sikiliza nikwambie mdogo, nimechoka kuwa naogopa ndani ya nyumba ninayepaswa kuishi salama,
Mbona hukuniambia mapema? Lakini mwanangu,
kwa sababu hata wewe naona unaniogopa.
ndiyo naogopa, lakini hofu yangu haiwezi ikawa kubwa kuliko maisha yako.
Basi safari hii usiniache peke yangu tena mdogo.
Basi usihofu mwanangu, nitaongozana na wewe kila pande ya dunia.
Sawa mdogo.
moyoni. Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha kuu.
Usiku ukitanda na upepo kunyamaza, jina moja huibuka kutoka gizani. Wana.